Kuhusiana na kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Devi ambaye ameonekana akichomoa bastora na kumtishia mtu pamoja na kumpiga. Kwenye picha za CCTV camera ziliweza kuonesha tukio zima katika moja kati ya klabu ya usiku inaitwa 1245 maeneo ya Masaki. Sijui kama ile video umeweza kuitazama.
Ya video nimeiona mitandaoni, nimeiona ile video kwa sababu ni kitu ambacho unajua kama kuna issue imetokea ni rahisi sana kuona video sasa hivi mitandaoni kwa sababu mitandao ni mengi. So yes, nimeiona ile video.
Unaiona.
Yes.
Bado maswali yamekuwa ni mengi kwa aina ya shambulio kama lile kwa binadamu. Imekaaje aina ya shambulio kama ile kisheria waga inaweza mazingira ya kesi yanaweza kawaje kwa mazingira yale unaweza kuyaona?
Sawa, ni swali zuri na mwisho wa siku kabla sijajibu mazingira, watu ambao mara nyingi huwa wanafanya hizo taratibu huwa wanaanza na polisi kama kawaida. Watafanya uchunguzi kama ambavyo nimesikia Muliro leo ametoa statement. Baada ya hapo waendesha mashtaka wa serikali, ofisi ya mwendesha mashtaka kwa maana ya DPP, wao huwa ndo wana craft sasa ile charge. Lakini mimi ningekuwa katika nafasi ya kutoa maoni au kutoa mtazamo wa kisheria au ungeniuliza naona kasoro zipi za kisheria pale, ningekwambia kwanza, moja, naona kwenda hadharani au kuwa na silaha au tuseme bastola mbele ya jamii, wenyewe wanaita kwamba going armed in public, ni kosa la jinai. Yani mtu ambaye anamiliki silaha haruhusiwi kwenda public akiwa na ile silaha. Na
Uruhusiwi kuonesha
kuonesha, yes, huruhusiwi kuonesha ile silaha yako kwenye public.
hata kama hujamnyoshia mtu, hujampoint mtu, ila tu muonekana nayo tu ipo public.
Sheria inasema hauruhusi kuonesha au kwenda kwenye kwa umma ukiwa na silaha. Sasa maana yake ni kwamba wewe kama utaonyesha kwa nia nyingine, labda ya kumuintimidate, kumtisha, kutaka kushambulia au kufanya nini, ile ni kosa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 84. Lakini kumtishia mtu kwamba asifanye kitu fulani ambacho amepewa haki kisheria kufanya katika namna yote ile, na yenyewe ni kosa la jinai. Ukiangalia kifungu namba 80 na 89B cha kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai hiyo. Lakini kosa jingine kubwa ambalo mimi naliona pale ni shambulio la kudhuru. Yani mtu unampiga, unamsababishia majeraha ya mwili. Lile ni kosa.
Hiyo peke yake tu bila hata kutoa bunduki.
Hiyo bila hata kutoa bunduki. Ukimshambulia mtu, haita grievous harm, ukimshambulia mtu, kifungu namba 225 cha kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai nasema ukimshambulia mtu kwa namna yote ile na akapata majeraha mwilini, lile ni kosa la jinai. Sasa yale ndo makosa ambayo kwa haraka haraka mimi nikiangalia video na yaona. Sasa kwa nini kafanya hivyo, imetokeaje ikawa hivyo? Inaweza kuwa kuna sababu ambazo pengine yeye sasa atakuja kuzitumia kwenye defense yake, lakini yale kwa vile vitendo kuvifanya kwa namna moja ama nyingine unaweza ukashtakiwa na hayo makosa matatu.
Kurelease video mtandaoni kama ofisi, kuitoa ile video ikaenda public, si kosa kisheria?
Umeuliza swali zuri sana. Tuko katika nyakati ambazo sheria ya mitandao na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inafanya kazi. Na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta shida kwa watu wengi ni hayo matumizi pia ya CCTV camera na kutoa taarifa ama kutoa video ambazo zina uhusika wa jambo fulani ama zina content ya taarifa fulani, huwa kuna taratibu zake. Na ndio maana unaona hata mtu ambaye anamrekodi mtu kwa mfano akiwa utupu, acha hiyo ambayo inaonyesha vitu kama hivyo, anamrekodi akiwa na utupu na vitu kama vile, at least sheria imecriminalize hivyo vitu na imefanya hivyo kwa ajili ya kuzuia kwa namna moja ama nyingine pia abuse kwa watoto, wanawake na watu wengine. Sasa katika mazingira ya kesi kama hii, kwanza binafsi sijajua ni nani hasa alirelease ile video, lakini kwa nature ya video yenyewe ni vigumu mtu kumshika moja kwa moja kwamba amerelease video na makosa, kwa sababu User wake, end user wa ile video huwezi kujua ni akina nani. Ile club wao yawezekana pia wana taratibu zao za kuhandle zile footage za CCTV. Sasa kujua nani imeliki wapi inakuwa ni changamoto. Lakini kuna namna mazingira ambayo pengine tungepata picha yote halisi kwamba kuanzia mwanzo ilikuwaje, video imetoka kwa nani ikaenda kwa nani. Na bahati mbaya sana si video ambazo hizi zina maudhui ambayo sio mazuri mbele ya jamii, kwa maana ya kwamba hazina mambo ya sexual abuses na nini, ambazo zenyewe video za hivyo zimeelekeza kabisa ukisambaza video za namna ile au maudhui yale inakuwa ni kosa. Lakini hata hii kwa sababu kuna shambulio ambao mtu anaonekana anatoa damu na nini, kuna namna waandishi wa habari pia au watu ambao wanasambaza wanabanwa na usambazaji wa maudhui kama yale, na ndio maana kama umefuatilia media nyingi, nadhani pengine na nyinyi mnafanya hivyo, kabla haijatoa maudhui ambayo yanatisha, huwa wanatanguliza kwanza ilani kama maudhui yafuatayo yanatisha. Kwa ni taratibu fulani za kisheria. Sasa unajua hauwezi kama nilivyosema ukamshika mtu au kumkondemu mtu yeyote kwa sababu hujui ile video ya sasa imekuwa vujishwa na nani. Nadhani hilo swala wanaofanya investigation wanaweza kawa wanajua wapi pa kuanzia.
Huwezi kujua kama ni kamera za ofisi ama ni kamera ya mtu binafsi aliseti, kama ilikuwa ni tukio ambalo labda ishakuwa planned au
Yeah, kwa of course umeona, yani hata wewe umeuliza hilo swali kwamba huwezi jua, lakini ukiangalia kwa nature ya kawaida bila macho ya kisheria unaona ile ni CCTV camera. Ni footage za CCTV camera. Sasa kujua kwamba ilikuwa imetegeshwa kama unavyosema au kujua kwamba ilikuwepo tu pale kama kawaida, hakukuwa na issue yoyote au imetokea, yani ni vigumu. Ndio maana sasa watu mara nyingi wanakuja mahakamani kuleta ule ushahidi kwamba bwana, hii ni CCTV camera, sisi tulirekodi, ilikuwa hivi, tulipotoa ile video tukaitoa tukaweka kwenye flash, baada ya kutoa kwenye flash ya aina hii tukahifadhi ile flash hivi, haikueditiwa. Wanaita kiapo cha uhalali au wanaita affidavit of authenticity. Wanakileta mahakamani, wanaeleza jinsi mlolongo ulivyoanza mpaka kile kielezo kinapelekwa mahakamani. Kwa baada ya kuangalia vyote hivyo, sasa mahakama ndio inasema okay, inawezekana hii kamera kwa maelezo haya au kwa ushahidi huu haikutegeshwa, inawezekana ilikuwepo hapa siku zote. Kwa sababu hiyo incident imetokea tu na sisi tunaona kwamba hamna nani yote. Lakini sasa kwenye hiyo issue pia ya video na penyewe sasa ni fact ambazo inabidi sasa ziwepo kuweza kuprove kwamba okay, ilisambazwa, nani kasambaza, imetokeaje, ndio uweze kupoint kabisa kwamba yes, huyu ndo aliyefanya kosa hili, kama aliyefanya au amesambaza, maudhui yake yako vipi, sheria inasemaje kuhusu hayo maudhui. Kwa ni vitu kama vile.
Ni hoja gani ambayo inaweza ikawa utetezi kwa yule, kwa mfano kwa mtuhumiwa kwa sakata kama lile, labda unahisi inaweza ikawa video kuwa ya muda mrefu, pia inaweza ikawa ni moja ya utetezi wa mtu ambaye anatumiwa, ama inaweza ikawa kwa aina ya matukio kama yale,
Ya, very interesting. Leo kuna baadhi ya hoja unazigusa za kisheria lakini ni kweli mara nyingi watu, unajua mahakamani watu wanapoenda ku defend kesi zao, kitu kikubwa kinachofanya, unajua huwa kuna mkanganyiko mkubwa sana. Watu wanadhani mawakili au watuhumiwa huwa wanaenda kujitetea, lakini wanachokifanya sio kujitetea. Wanachokifanya ni kuangalia kama ule mchakato wa investigation ulifanyika vizuri, mashahidi waliokuja wamethibitisha kile kitu ambacho kiko kwenye hati, sawa. Kwa sababu kwenye kesi za jinai serikali inapaswa kuthibitisha kesi pasipokuwa na shaka lolote. Nadhani hilo unaisikia sikia. Kwa hiyo upande wa defense au mtuhumiwa, ye kazi yake ni ku raise doubts tu, kuonyesha mashaka kwenye kesi ya ambayo serikali imeleta. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaja kwa mfano hiyo issue akajaribu kuchallenge tu kwamba okay, hii video labda sio ya kipindi hiki, ni ya zamani pengine, umenielewa?
aina ya bunduki iliyotumika sio ya kweli,
Ehe, au mtu akasema mimi nilichompiga nacho hakikuwa bunduki, ilikuwa ni toi, umenielewa?
ile ilikuwa ni toi.
Kwa kuna defense, yani inategemea na scenario. Unajua pia hizi video japokuwa zimerekodiwa tunaziona kwenye clip, lakini kujua kweli hiki kitu ni kitu fulani, hii ni bastola kweli, hii ni nini, labda ni mtu ambaye aliiona. Sasa moja ya swali utakaoulizwa wewe, okay, alikuwa na bastola ndio.
Kama alikuwa na bastola, wewe unaweza ukaitambua vipi hiyo bastola aliyokuwa nayo?
Kama ilikuwa ni kweli bastola halali.
Bastola kweli. Kwa hiyo wewe itabidi uitambue ile bastola aliyokuwa nayo.
Na kama una ujuzi shahidi wa kujua kwamba hii ni bastola halali, hujawahi kuiona, inakuwaje hapo?
Sasa hapo ndipo linapokuja sasa jeshi la polisi. Kwa sababu wao si wanachunguza, kwa sababu inabidi wamkamate yule bwana, wamhoji maswali. Hiyo bastola na ukipewa bastola lazima uwe na zile hati za kumiliki, si ndivyo? Kwa hiyo wataenda kuangalia, okay, alikuwa na hati ndio. Hii siku watamchukua maelezo yake wataona. Wao wakikamata hiyo bastola wataona. Mashahidi waliokuwepo wataelezea walikuwa wanaona rangi gani kwenye ile bastola, walifanya nini na vitu kama vile. Sasa wote story yao ikilink, ya wanaita kwa Kiingereza wanasema waka corroborate, yani ushahidi wao uka synchronize, yes.
Umeendana. Kuzungumza lugha moja.
Wakazungumza lugha moja. Pale mahakama inaweza kusema okay, inawezekana hii bastola ambayo bwana alikuwa anamiliki, kama alikuwa anamiliki, ndio iliyotumika kwenye kwa defense. Inaweza kuja kwa namna, kwa sababu watu wanachokifanya ni ku raise doubts tu, kuleta mashaka kwenye kesi ya msingi kwamba okay, unasema mimi nilikupiga na bastola, au mtu anaweza akaja akasema mimi nilikuwa sina akili timamu, akakuletea cheti cha hospitali, labda alishakupimwa kipindi cha nyuma au ana nini. Kwa hiyo ni sio katika namna ya kuweka uovu uonekane uzuri, lakini angekuwa mtu yoyote katika nafasi ambayo yupo katika nafasi ya sasa, lazima angetafuta namna ya kuweza kudismantle au ku crack, kuleta shaka kwenye ule ushahidi wa hiyo kesi ya ambao wamemshtaki nayo huyo bwana, watakayomshtaki nayo, kwa sababu sasa bado kesi haiko mahakamani. Yeah. Kwa hiyo defense ziko za aina nyingi, yes.
Sawa. Labda kitu gani ungependa kuzungumza kama maswali mimi yameniishia? Kitu gani ambacho ungependa kuzungumza ambacho labda watu wanaweza wakashare labda kujua?
Nadhani kitu cha msingi, unajua watu wengi wamekuwa wana hizi kesi za jinai ni kesi ambazo kidogo ziko tight kidogo. Ni kesi ambazo kweli mtu anaweza kuwa amefanya kosa au hajafanya kosa, lakini inapokuja swala la kuthibitisha mahakamani, hichi ni kitu kingine kabisa tofauti na jamii ambavyo inavyoliona lile swala. Na mara nyingi watu wengi au mawakili wengi, hata sisi pengine kuna namna tunakosea, kwa sababu sisi pia ni binadamu, umenielewa? Kwa hiyo makosa madogo kwenye kesi ya jinai yanaweza yakaharibu kabisa kesi yote ya jinai, na ukakuta mtu anafungwa au anaachiwa sio kwa sababu ana hatia au hana hatia, lakini kwa sababu pia kuna makosa mengine ambayo yamefanywa, makosa hayo ambayo mahakama inaona sio sahihi au sio busara au sio mazingira ya sawasawa mtu kumfunga. Umenielewa? Nitakupa kosa moja la wazi kabisa ambalo linafanyika. Kwa mfano, tuchukulie kesi ya madawa ya kulevya. Sawa? Mtu kashikwa na madawa ya kulevya. Akishikwa mtu na madawa ya kulevya, kuna taratibu za kisheria ambazo zinapaswa zifuatwe. Kuanzia mtu anaposhikwa mwanzo, jinsi ambavyo yale madawa yanavyokuwa seized, document ambazo zinatakiwa zijazwe pale, aina ya ujazwaji wa zile document, sawa, inavyotolewa pale kupelekwa polisi, inavyotolewa polisi kupelekwa kwa mkemia mkuu, inapotolewa kwa mkemia mkuu kurudi polisi, inapotoka polisi kwenda kwa ofisi ya mashtaka, na inapotoka ofisi ya mashtaka kwenda mahakamani. Kuna kitu kinaitwa ile chain of custody, yani jinsi ambavyo yale madawa au vile vielelezo vinavyo move kutoka iliposhikwa kwenda polisi, kutoka polisi kwenda kwa mkemia mkuu, kutoka kwa mkemia mkuu kurudi polisi, kutoka polisi kwenda ofisi ya mashtaka, na kutoka ofisi ya mashtaka kwenda mahakamani. Kwa lazima kuwe kuna mlolongo wa makabidhiano ambao, yani mimi nikija kwako wewe na kukabidhi, sema nimekabidhi kiasi fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kila kitu kiwe perfect.
Kitu kiwe perfect.
Sasa mahakama inavyokuja inaona kwamba kuna kalinki kamekatika hapa, kwamba haijulikani ilivyotoka kwa mkemia mkuu irudi polisi na ripoti yake, au ilikuja moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikiwa na doubt kama hiyo, mara nyingi pamoja na circumstances zingine za kesi, wanakuwa wanaona hofu kuweza kumtia mtu hatiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kujua ile link ilipokatika, inawezekana kuna mtu alifanya namna ambayo sio sahihi pale ya kuweza kuhandle vile vielelezo. Kwa hiyo maana mahakama unakuta mtu inaona ni busara au ni wanasema it is safe, yani ni bora mtu umwachie. Kuna msemo mmoja wa mahakama unasema ni bora ukosee kumwachia mtu sawa ambaye amefanya kosa, lakini usikosee kumfunga mtu ambaye hajafanya kosa.
Umeelewa? Kwa sababu ukimfunga mtu ambaye hajafanya kosa kuna madhara makubwa. Sawa, huku madhara yanaweza kuwepo pia mtu ambaye amefanya kosa umwachie, lakini madhara yake ni makubwa sana kuliko haya. Kwa sababu kwa mfano let's say hiyo kesi inasikilizwa Mahakama Kuu, maana yake kuna utakuta mtu anakaa miaka 3, 4, 5, 6, hata wengine wanakaa miaka 10 anapambania, lakini unakuja kukuta mwishoni anakuja kwambia huyu hana hatia.
Anapambania.
Na ni kweli umepoteza muda na mtu yani amefanyiwa vitu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni swala, kesi za jinai ni kesi very sensitive, very sensitive cases ambazo zinahitaji muda kufanya uchunguzi mzuri, walete mashahidi ambao watathibitisha zile hati za mashtaka. Ambao kisha thibitisha zile hati za mashtaka, mwisho wa siku mahakama inaona yes, huyu mtu kweli amefanya kosa. Na kama umefanya kosa, umefanya kosa tu, kwa sababu hawezi kuja mashahidi 15 wanakusingizia wewe. Umenielewa? Na ndio maana mawakili wanapewa nafasi ya kuuliza maswali wakati mtu akitoa ushahidi wake. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kupima ile credibility, yani ule anachokiongea huyu ni kweli. Kwa sababu wewe huwezi ukatunga story yako alafu kwenye maswali 10 utakayoulizwa yote iweze kuendana vile vile. Yani it's very rare mahakamani. Yes. Kwa hiyo hivyo.
Mara nyingi makosa kama haya huwaga na kifungo chake kikoje?
Kwa mfano kosa la grievous harm, shambulio lenyewe ndo lina miaka 7. Miaka 7. Kwa kwenda going armed in public, hilo la kwenda na silaha kwenye jamii na kutishia watu na kuesha na nini. Kitu ambacho kimeainishwa pale moja kwa moja ni kwanza wanaweza wakaforfeit hiyo silaha yako, yani wanakunyang'anya ile silaha yako, yes, kwa sababu hiyo unavyokabidhiwa silaha huo unakabidhiwa na masharti. Sasa moja ya vitu ambavyo wanaweza wakavifanya ukacha vingine pamoja na kufanyaje kunyang'anywa ile silaha.
Kwa hiyo kifungo ni miaka 7 ukitoka kushambulia mtu kwa kutumia silaha.
Yes, ni miaka 7. Sheria inasema hivyo. Kifungu
Haijalishi ni bunduki, haijalishi ni panga.
hapana, kifungu kinasema kifungu namba 225 kinasema miaka 7. Sasa kuna discretion, kuna wanasema maamuzi ya hakimu anasikiza hiyo kesi, umeelewa? Sababu mara nyingi ukiangalia makosa huwa yana sheria inasema isipungue miaka fulani au si zaidi ya miaka fulani. Kwa hiyo yeye anaweza akaangalia kwamba je, sasa akupe katika hiyo interval aliyopewa akupe miaka mingapi? Umeelewa? Yes.
Shukrani sana Bwana Jacob.
Tuko pamoja.
Ulikuwa msaada wa kisheria, nafikiri tumefurahi.
Haina noma mwanangu.